So siku ya jana ilifanyika hafla ya utolewaji wa tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za Grammy. To be honest, mi jana nimefurahi baada ya kuona msanii wangu pendwa kabisa duniani ameshinda. Unajua mi ni shabiki lialia, shabiki kindakindaki wa Breezy, wa Chris Brown, na mi naona ndiye msanii wa muda wote bora zaidi duniani ambaye anaishi. Lakini unajua kuna watu ambao wamefanya makubwa huko nyuma, wengine wamefariki, wengine still bado wanaishi, ila kwa wasanii ambao wanaishi ambao bado hawajatangulia mbele za haki, kwangu mimi Chris Brown ndiye msanii bora zaidi wa muda wote. Ukisema msanii bora wa muda wote kwa ambao wanaishi na ambao wametangulia mbele za haki, nadhani huwezi kuacha kulitaja jina la mnyama kabisa. Namzungumzia Michael Jackson. Alikuwa na ulimwengu wake, alikuwa na dunia yake nyingine kabisa. So Breezy, kwa wasanii ambao wanaishi, kwangu mimi ndiye msanii bora wa muda wote, na huwezi amini imemchukua miaka 10 na zaidi kushinda tuzo yake ya pili ya Grammy. Walikuwa wanambania, sio kwamba alikuwa hastahili, ila walikuwa wanambania. Nadhani kutokana na skendo yake ile ya kumpiga Rihanna, ndio iliyomharibia, wakawa wanambania, wanamfanyia kila figisu, lakini end of the day, leo naona siku ya jana I mean, wameamua kunyosha mikono juu mwendo wa mateka, na alishinda kwenye kipengele cha Best R&B Album kupitia albamu yake ya 1111 ile Deluxe Edition, na to be honest inastahili. Yaani usingeipa album ya 1111, ungeipa album gani kwenye kategoria hiyo ya Best R&B Album? Kwamba uipe Coming Home ya Usher ya Usher Raymond ni uongo, au uipe album kama Revenge, no. Kwa hiyo 1111 ilikuwa inastahili. Hapa wali nominate ile Deluxe Edition na imeibuka kidedea. So kwangu mimi kiukweli siku ya jana ilikuwa siku ya furaha sana, kwa sababu mimi ni shabiki lialia kama ambavyo wewe ulivyo shabiki lialia kwa msanii ambaye unampenda. Mimi ni shabiki lialia wa Breezy, wa Chris Brown. Na sio mimi tu kwamba nimefurahi, dunia nzima imefurahi ushindi wa Breezy. Cause alikuwa anastahili kabisa kushinda, sio tu mwaka huu lakini hata miaka iliyopita alikuwa anastahili, sema walikuwa wanambania sana. Category ambayo ilikuwa inaangaliwa na watu wengi kutokea hapa barani Afrika ni category ya Best African Music Performance ambayo ameshinda Tems kupitia ngoma yake ya Love Me JJ. Sasa hapa kiukweli mimi mpaka nimemhurumia Davido. To be honest, niwe mkweli tu, nimemhurumia Davido. Unajua Davido kwenye wale Big 3 ndiye msanii ambaye hajawahi kabisa kushinda tuzo ya Grammy. So mimi nilitegemea pengine mwaka huu Davido anaweza akashinda tuzo ya Grammy, lakini hali imekuwa tofauti. I don't know Grammy wanaangalia nini, lakini ukijaribu kuangalia kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri, ile Sensational ya kwake Chris Brown akiwa na Davido ilikuwa inastahili kushinda. So ingeshinda Sensational, I think Davido angeshinda hiyo tuzo. Davido, Breezy as well as Lojay wote wangeibuka washindi kwenye hiyo category ya Best African Music Performance. And guess what? Katika hali ambayo mi binafsi sikuitarajia, ikashinda ngoma ya Love Me Jeje ya kwake Tems. Na Davido kabla ya tuzo hizo kutangazwa, kuna kauli ambayo aliongea, naomba ninukuu maneno yake. Alisema kwamba kama sitoshinda Grammy mwaka huu, nafikiria kuacha mziki. Nimeweka moyo wangu na roho yangu kwenye kazi. Najituma kuliko msanii yoyote ndani ya Afrika. Daima mimi ndiye huwa mbele naiongoza Afrobeats, naongoza mashambulizi, naitengeneza aina hii ya muziki. Mimi ndio jina kubwa kwenye Afrobeats, hilo halina mashaka, lakini kabati langu la tuzo haliaksi machozi, jasho na damu niliyoyawekeza. Kuchaguliwa kugombea Grammy kwa miaka miwili mfululizo kumenipa furaha, lakini pia hii ni dawa chungu kuimeza. Kama Grammy wangekuwa kweli wana usawa, ningeshachukua takriban tuzo 20 hadi hivi sasa. Davido, wewe unalalamika ndugu yangu, at least shukuru unakuwa nominated. Sisi kuna Diamond huku Komasa hapa imesumbua sana mwaka jana, lakini hata kupata hiyo nomination hajaipata. Kwa hiyo wewe shukuru hata umekuwa nominated ndugu yangu. So Breezy bana, I mean Davido aliongea maneno hayo, lakini cha ajabu ni kwamba tuzo amekosa.
Hayo maneno alizungumza kabla ya tuzo, na tuzo imetoka, amekosa. Je, ataacha mziki au inakuwaje kwaje? Ila to be honest, wanamvunja sana moyo. Jaribu kuangalia kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri, sema Grammy sasa wao waangalie ngoma ambayo imefanya vizuri, wanaangalia ngoma ambayo imepata kura zaidi kwenye ile tunaita second round voting, kwa wale voting members wa Recording Academy ya Grammy Awards. Wanaangalia wimbo ambao umepata kura nyingi zaidi za wale voting members wa Recording Academy ya Grammy Awards. Na wale jamaa ili wapige kura hawaangalii ngoma imevuma kwa kiasi gani, wanaangalia quality ya ngoma, vitu vingi vinavyohusiana na muziki, ufundi uliotumika, vyombo vilivyotumika kuitengeneza hiyo ngoma na vitu vingine vingi sana. So wao baada ya kuona hivyo wakaipa Love Me JJ ya kwake Tems. So huwezi ukawalaumu Grammy. Yaani Grammy huwezi ukawalaumu kwa chochote. Ndio maana hata Diamond alivyokosa nomination hatukulaumu kwa chochote, kwa sababu wao walishaweka wazi kabisa. Hawaangalii wimbo umevuma kwa kiasi gani. Kuna vitu vya kimuziki ambavyo wao wanaangalia ndio wanapata mshindi. So huwezi ukaanza kulalamika ndugu yangu. So Davido inabidi akitulize. Kuna kauli moja hapo mwishoni anasema kama Grammy wangekuwa wanafuata haki na usawa, basi huenda angekuwa na tuzo 20 za Grammy. Ila hata moja tunao Davido hana. Pole sana ndugu yangu Davido. Song of the Year, Kendrick Lamar, nimefurahi pia ameshinda kupitia ngoma yake ile ni diss track ya Not Like Us ambayo alimdiss Drake. Lakini pia Album of the Year, sasa huyu dada mimi ndo nimemchoka. Yeye kila mwaka anashinda. And by the way, I think alikuwa anastahili. Hii ni Cowboy Carter ya kwake Beyonce. Ni mziki fulani hivi wa country music. Country music ya asili yake ni huko nchini Marekani. So ngoma nyingi ambazo zinapatikana humo ni aina ya country music. Na Beyonce kushinda kwake Grammy yani ni kitu kama kwenda dukani na kurudi. Yeye kushinda Grammy kwake ni kimekuwa kitu cha kawaida sana. Harmonize anadai kwamba atakuwa msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania kushinda tuzo hiyo ya Grammy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kusisitiza na kusema kwamba hizi ni Grammy za mwisho kabla hawajamnominate yeye Konde Boy, kwamba hizi ni last Grammy before they nominated Konde Boy. I love to see Chris Brown winning. Queen B. Queen B ni Beyonce I think, pamoja na Jay-Z. It's a moment I am waiting for life. I know Furaha will do that. Save this. So anaamini yeye pamoja na yeye ndo anajiita sa Jay-Z, alafu Beyonce sasa hapa ni kampenzi kake kapya katoto fulani cha 2000, namzungumzia Abigail Chams. So anaamini yeye pamoja na Abigail Chams wataenda kuwa nominated sasa kwenye tuzo za mwakani. Zitakuwa ni tuzo za 68 za Grammy. So watakuwa nominated. Ana imani hiyo. Then akaandika ujumbe huu mwingine kwamba we see them winning every day. Funny how them get mad when bad boys win last like breezy. Mshindi wa mwisho ndiye mshindi mpya. Ukicheleweshwa na wanadamu, tambua kuna mahala Mungu anakuwaisha. Coming for you Grammy, save this. So Harmonize ana malengo ya kushinda Grammy. Mimi nafurahi sana nikiona kitu kama hiki, cause mtu ukiwa na malengo it means lazima ufanye kazi kwa bidii. Kwa tutegemee Harmonize atafanya kazi kwa bidii sana umwaka ili awe nominated kwenye tuzo za Grammy. Na ameziita hizi ni tuzo za Grammy za mwisho kabla yeye hajawa nominated. So it means anamaanisha tuzo za mwakani ambazo nominations zinatoka mwaka huu mwezi wa 11 atakuwa nominated. That's it. Hongera sana Harmonize, all the best. Mimi kila msanii wa hapa East Africa namtakia kila lenye heri, as long as ana nia njema ya kutuwakilisha kimataifa, basi tuwatakie kila lenye heri. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.